Uchungu wa mwana mtoto mleavyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Leo tumewaita kuambieni kwamba Jumuiya ya Wazazi, Umoja wa Wazazi Tanzania, Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ndiyo ina dhamana ya malezi na maadili hapa nchini, tunaandaa kongamano kubwa la kitaifa kuhusiana na malezi. Kongamano hili kazi inaendelea na kazi imeshafanyika. Tunatarajia lifanyike wiki ya tatu ya mwezi ujao, Dar es Salaam au Dodoma. Mgeni rasmi atatangazwa baadaye, lakini atakuwa miongoni mwa viongozi wetu wakuu wa nchi, na tarehe pia itathibitishwa hapo baadaye. Kwa hiyo niwaombe kwamba pelekeni ujumbe huu kwamba Jumuiya ya Wazazi Tanzania inaandaa kongamano kubwa la malezi na maadili. Ninyi wote mmekuwa ni mashahidi. Siku za hivi karibuni kumekuwa na outcry, kilio kikubwa hapa nchini kuhusiana na maadili, malezi. Kila kona ni kelele kuhusiana na malezi. Kwa hiyo sasa sisi Jumuiya ya Wazazi ambao tuna dhamana hii tukaona hapana, ni jukumu letu, wala mtu asituamshe na kutukumbusha jukumu letu. Kwa hiyo tukakubaliana na tunalipeleka kwenye vikao vyetu vya ndani ili viweze kupata baraka. Ni jambo jema, ni jambo zuri kwa mustakabali wa jamii yetu ya Kitanzania. Pengine linaweza likawepo swali kwamba mnaliandaje? Labda niwajulishe wanahabari kwamba tayari taasisi mbalimbali binafsi na za kiserikali zimejitokeza kuungana na sisi katika kufanikisha kongamano hili. Wapo watu wa serikali na wako tayari, kwa maana kwamba Wizara ya Elimu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara inayohusiana na Utamaduni, Wizara ya Afya, lakini pia na TAMISEMI pia. Wote wako tayari kushirikiana na sisi Jumuiya ya Wazazi kuhakikisha kwamba kongamano hili linafanikiwa kwa viwango stahiki. Kwa hiyo tunaomba mtufikishie ujumbe huo kwa umma, taarifa ziende, umma ukae unafahamu hili jambo, na kwamba tunatoa wito kwa taasisi zingine za kiraia, za kiserikali zitakazokuwa tayari zije tushirikiane nazo. Jambo hili si la Jumuiya ya Wazazi peke yao, jambo hili si la serikali peke yake. Hili ni jambo mtambuka, hili ni jambo shirikishi ambalo linatuhitaji sisi wote kama jamii tuwe pamoja na tuangalie malezi, maadili na makuzi ya vijana wetu. Kwa hiyo hata watu wa Dini hizi, madhehebu haya, viongozi pia tuna na tutashirikiana nao katika kongamano hili. Litakuwa ni la mwanzo, lakini linazinduliwa na litakuwa ni tukio la kila mwaka. Kwa hiyo tutalizindua, lakini litashuka mikoani na wilayani. Bahati nzuri chama chetu na jumuiya yetu structure yake inakwenda mpaka matawini. Kwa hiyo we want to reach ndani zaidi, chini zaidi kwa wananchi wengi, ili elimu hii, kilio hiki kiwafikie na wawe sehemu ya suluhu namna ambavyo maadili, malezi imekuwa ni changamoto kwenye nchi yetu.